Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Poleni kwa kuweka ndugu zangu waandishi wa habari na asanteni kwa kuja. Lakini vile vile tushukuru Azam TV kwa kutupeleka mubashara kwenye tukio hili. Ni mapenzi makubwa mlioko nayo na mpira wa miguu, lakini vile vile tuwashukuru Watanzania ambao wametenga muda wao kufuatilia tukio hili. Lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru wale wote ambao wameguswa na kuweza kutuchangia tiketi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania waweze kuja Benjamin Mkapa siku ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Uganda The Cranes. Kwa haraka haraka tu tuwataje wale ambao wamejitolea kununua tiketi, lakini ufahamu tu kwamba zoezi hili limeendeshwa hapa hapa, maana yake ni kwamba limekuwa surprise kwa wengi ambao tumewapigia na wale ambao wamepiga wenyewe binafsi kwa mapenzi yao na mpira wa nchi hii wameamua kujitolea. Kwa hiyo kama tungeliratibu na kuitengeneza kwa muda mrefu zaidi, maana yake ni kwamba tungeweza kukusanya tiketi nyingi zaidi. Wa kwanza ambaye ametoa tiketi 200 baya kupitia chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, wao wametoa tiketi 200. Alex Ngai ambaye ni mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga, yeye na kampuni yake ametoa tiketi 200. Engineer Hersi Said kupitia Young Africans, yeye akiwa ni mwenyekiti ametoa tiketi 1500. Jessica Kikumbi ambaye ni mkurugenzi au meneja, mkurugenzi wa kitambaa cheupe iliyopo Sinza na Tabata, yeye ametoa tiketi 300. Mkurugenzi wa Silent Ocean Mohamed Soroka, yeye ametoa tiketi 1000 akiwakilisha K4 Security Silent Ocean, na yeye binafsi akiwa kama mdau namba 1 wa michezo nchini. Abdul Karim Amin Popat akiwakilisha Azam FC na makampuni ya Bakhresa, yeye ametoa tiketi 1000. Idi Azani, mbunge mstaafu wa jimbo la Kinondoni, yeye ametoa tiketi 300 kuunga mkono juhudi hizi. Kutoka Bullets Security, mdau huyu yeye ametoa tiketi 100. Anton Mtaka, mbunge wa mkoa wa Njombe, yeye ametoa tiketi 200. Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma na naibu waziri wa ardhi, rafiki yako sana ametoa tiketi 200. Abdallah Mwaipaya, mwanahabari mwenzetu huyu wa zamani na mkuu wa wilaya ya Mwanga, yeye ametoa tiketi 100. Online FC, hii ndio hela pekee ambayo mpaka hivi sasa hatuna uhakika nayo, lakini wameahidi tiketi 100. Tiketi 100 ni 400,000. Mwambieni kocha wenu Boimanda. Na hii tutaifuatilia nyama kwa nyama kwa sababu tunajuana. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, yeye binafsi kama Mangungu, Chief Mangungu, yeye ametoa tiketi 100. Tunaendelea. Kutoka Lampard Electronic, duka la vifaa vya umeme, yeye 1. Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, yeye ametoa tiketi 500. Kwa ujumla wake klabu ya Simba imetoa tiketi 1000. 500 ameahidi Mangungu na 500 ameahidi Try Again. Jumla tuna tiketi 1000 kutoka Simba Sports Club.
Bwana Mangungu alikuwa na 100 za kwake pia.
Mangungu nimtaja 100.
Alikuwa na 100 za kwake, kwa jumla 600 maana. 1000 za Simba au zile zake binafsi unazitoa.
Mangungu kama chief ana 100 yake. Alafu Mangungu kama mwenyekiti wa Simba ana 500. Na Try Again kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ana 500. Ukijumlisha unapata 1000. Lakini kutoka Simba Sports Club inakuwa ni 1100. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kupitia kwangu mimi ametoa tiketi 1000. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kupitia kwa Ali Kamwe ametoa vile vile tiketi 1000.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kupitia kwangu mimi Ahmed Ali ametoa tiketi 2000 za mama zigawanyike. Umekubali?
Kubali tafanyaje sasa?
Kwa hiyo kwa ujumla wetu tuna tiketi 10,500. Tutaendelea na zoezi hili. Dhamira yetu ni kuona ya kwamba Watanzania wengi wanaingia uwanjani siku hiyo, twende tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa tuweze kutimiza yetu. Tumeingia kwenye msimu muhimu kweli kweli kama taifa, msimu wa kuipigania Taifa Stars iende AFCON. Na bahati nzuri Mungu anatupenda, tiketi yetu ya kwenda AFCON tumekuwa tukiipata kwa Uganda. Mwaka 2000 ukame wa miaka 39, Uganda akaja Benjamin Mkapa akatupa tiketi tukaenda AFCON Misri baada ya miaka mingi kupita. Na sasa japo ni group stage, lakini kama tukifanikiwa kuchukua alama 6 kwa Uganda tunakuwa tupo kwenye nafasi nzuri kweli kweli ya kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Lakini lazima tukubaliane na tuelezane ya kwamba zoezi la kuipeleka Tanzania AFCON ni zoezi la kila Mtanzania, ni jukumu la kila Mtanzania. Kila Mtanzania ana jukumu la kuipeleka Tanzania kwenye michuano ya AFCON. Si jukumu la mwalimu peke yake, si jukumu la mchezaji peke yake. Kila Mtanzania aliye Mtanzania, aishie Tanzania na asiyeishi Tanzania, ili mradi una nembo ya Kitanzania, basi una jukumu la kuipeleka Tanzania AFCON. Na jukumu hilo kwa sisi kama mashabiki ni kuja siku ya mchezo kwa wingi uwanjani kwenda kuisapoti timu yetu. Inawezekana sana, tukiunganisha nguvu tunaipeleka timu yetu AFCON. Kwa hiyo lazima kila mmoja kuanzia sasa atambue ya kwamba ana wajibu wa kuipeleka Tanzania AFCON. Tukishindwa, maana yake tumeshindwa kama taifa. Aibu inakuwa ni aibu ya taifa. Tusinyoshiane kidole. Lakini kabla ya kufika kwenye kufeli, kabla ya kufika kwenye kushindwa, ni lazima kila mmoja atoe mchango wake, kila mmoja atoe support yake ili twende tuipeleke Tanzania AFCON. Inawezekana sana. 2019 tuliunganisha nguvu, tukajikusanya kwa pamoja, tukaenda Benjamin Mkapa, Uganda kafa goli 3, tena Uganda ya moto kweli kweli, tukaenda AFCON. Haishindikani sasa hivi Watanzania 60,000 kushindwa kuipeleka timu yetu AFCON, na lazima tuwe ni washiriki wa kudumu wa michuano hii. Tumeshiriki 2019, AFCON iliyofuata ya Cameroon hatukushiriki. AFCON hii ya Ivory Coast, iwe jua iwe mvua, tupambane inavyowezekana, twende tukashiriki AFCON. Hii ni heshima kwa taifa. Ukisafiri ukienda nje, wakikuona unatoka Tanzania, wanajua umetoka taifa la kisoka. Heshima huwa inaletwa na mpira wa miguu, na sisi kama Watanzania tuna wajibu na jukumu la kuitengeneza heshima ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tu ya kwamba kesho tuna mchezo. Ushiriki wetu katika mchezo kesho sana ni kwenye maombi na dua, lakini katika mchezo wa marudiano ushiriki wetu ni physical, ni ushiriki wetu wa kila mmoja kutoka nyumbani, kutoka kazini na kuja Benjamin Mkapa. Tujiandae siku ya Jumanne, kila Mtanzania aweke nia na dhamira ya kwamba Jumanne pamoja na mambo mengine yote, lakini nina wajibu wa kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuipeleka Tanzania AFCON. Hatuendi kushangilia, tunakwenda kuipeleka Tanzania AFCON. Kwa hiyo tujiandae na hilo, bado ziko siku nyingi za maandalizi na tiketi zipo, tutajitahidi kugawa kwa watu wote ambao wanaohitaji ili twende tuipeleke Tanzania AFCON. Bwana Ndimbo, mimi na timu yangu ya hamasa nina watu wasiopungua 300 500, tutakuwa pale Benjamin Mkapa, tutakuja na kigoma chetu, tutakuja na matarumbeta yetu, tutakuja na kila kitu kuhakikisha kwamba siku hiyo Benjamin Mkapa inakuwa haipoi. Tunakuja full mkoko kwa ajili ya kuimba, kushangilia, kutoa mchango wetu na sisi kuipeleka Simba AFCON. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.